Mara si moja, serikali imejikuta njia panda inapokabiliwa na masuala tata ya kitaifa, tatizo kuu likiwa ukosefu wa mfumo thabiti wa mawasiliano. Taasisi mbalimbali za serikali zimeonekana kushindwa kutoa taarifa muhimu kwa umma kwa wakati na kwa uwazi, ikiwemo kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Kenya na Marekani na kuijenga kituo cha karantini ya magonjwa ya kuambukizwa katika kaunti ya Laikipia. Ian Keitani anatathmini iwapo visa hivi vinaashiria udhaifu katika mfumo wa mawasiliano katika serikali au ni mkakati wa makusudi.
Kwa kawaida, Wakenya hutegemea serikali kuwafahamisha kuhusu utendakazi wake, miradi ya maendeleo na mikataba mbalimbali ya ushirikiano. Hata hivyo, hali inaonekana kuwa tofauti. Mfano wa hivi karibuni ni ukosefu wa uwazi kuhusu makubaliano ya ujenzi wa kituo cha karantini katika kaunti ya Laikipia.
It is not a question of what they are saying that people are not believing, but the fact that they do not have the authority to stand by it. It seems like they still need to go and refer to someone else who is on top. And what comes out is very simple, that either the command is there but does not give the people who are communicating authority, or the people who are communicating are communicating because there is no chain of command, which can be very dangerous. The missing link is someone from a strategic communication background, someone who understands that communication is not just about relaying information.
Kuvurugika kwa mawasiliano kunajiri licha ya serikali kuwa na idara mbalimbali zinazohusika na mawasiliano ya umma, ikiwemo afisi ya msemaji mkuu wa serikali. Wachambuzi wanahoji kuwa hali hiyo inaacha pengo kubwa la ukosefu wa imani kati ya serikali na wananchi.
It is fairly detrimental because it breeds credibility issues that now any communication from the government is treated with some sort of skepticism, simply because there is nothing that has come out to show that chain of command that is very authoritative. So anyone who speaks for the government, anything from the government is treated with some sort of skepticism, and that credibility, more often than not, becomes the subject of discussion and what not what the government is communicating.
Mara kadhaa serikali imejikuta ikikosolewa kutokana na kutolewa kwa taarifa zinazokinzana kutoka kwa idara mbalimbali za serikali, hali inayowaacha wananchi na maswali mengi yasiyo na majibu. Aidha, serikali imeonekana kutegemea wanablogu na washawishi wa mitandaoni kutetea sera na miradi yake. Hata hivyo, wataalamu wa mawasiliano wanasisitiza kuwa ni jukumu la taasisi rasmi za serikali kutoa taarifa kuhusu sera, miradi na maamuzi yake badala ya kutegemea watu binafsi au majukwaa yasiyo rasmi.
They're not as intelligent as many people think in terms of their communication. That strategic thinking that a communicator would have, a strategic communicator would have, is lacking in a lot of them. So they become conduits. The best case scenario that I've seen is the deployment of something called a hypermedia campaign. And the Prime Minister of India has used this enough times, where you relay the same kind of information through an array of outlets, from the digital, legacy to interpersonal and group communication channels, which are a lot more authentic.
Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Tuelekee Tana River. Wadau katika kaunti ya Tana